بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمرسلين والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحمد لله نعم كلنا فضل ذا مجيد سبحانه وتعالى. Rero darsi ya rero إن شاء الله تعالى itakuwa الاستعداد للآخرة، kudarbata kudarbisha roho zitu kasafari asijira safiro ya kenda akhira kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Isa muntu chintu chaye pisizombere kamujitu katika dunia ndicho chaye kudirkamana nacho siku ya kiyama, na ni hakika kuwaye chintu icho takhsabatiloa chiwayo ni chisura takhpata ajiri takinga katika janna, na chiwayo ni chiwovu takhpata madhambi takinga katika amulo. Na katika dunia hii ama muntu huwa moyo huwa masaidi waliwanile duniani na akhira, wa huwa mashaqii huwa abadil abidin, mara chiwayo wele shaqii wele mkorofi ni kila chintu nani enzere basi ni daima al abadi, hubadiliki basi kwa kiyama hubadiliki tena, we ni muntu mkorofi basi tena na kila chintu. Isa na Allah subhanahu wa ta'ala takichileta hapa duniani illa ni imtihani, wamo hupita wamo hupotea. Mujitu nashfanya katika wantu wapisiriwe mtihani kama hiyo. Wamoi isa tena mujitu wapa thawabu ya zema zao wafanyizo katika dunia, na wamoi huwapa iqabu ya madhambi yao wafanyizo hapa katika duniani. Na maadamu haliwani wala haupati saada na liwani katika dunia illa kakurasha amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kumrasha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sunna na kila kitu, ndio tapato kuwa na kuliwana. Isa maadamu unzila uko duniani, lazima siku moja china hakika kwa sisi takuondoka katika dunia hii chitakena kudirkamana Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima basi usuluo kwa sisi kudaribisha roho zetu, china kufanya roho zetu tayari safari yetu. Maadamu unasafiri chiwae borsa ifunze sura, pesa zimo, nguo zimo, kila kitu mahala awe takendo katika dunia kuonao shida, na akhira nao ni jisio chiwawe borsa yako funzile ka sala, ka amali, ka sabri, ka sadaka, ka zaka, ka qur'ani, ka birrul walidaini, zote chiwazo zimo hapo katika kabrini takuliwanile, akhira takuliwanile insha Allah taala. Na kaksa Allah subhanahu wa ta'ala hadire katika Qur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا في الآخرة. Hadile kuwa wantu hadilu kuwa omamini Allah subhanahu wa ta'ala maka wana istiqama, wana istiqama maana hawabadiliki badiliki, ahwali tibadilika intasa nakhsala tu icho minza icho weru icho tajiri icho maskini icho aina afya icho na maradhi yentasa nakhsala tu chiwa wantu kama awoya hadire mudawe na kufo takufa malaika takhambe sti chintu maana we na kendo wala sihuzunate zawe na kuzila to chinu mecho wana ujezu sishtakhu ijilo shtakhu hakiki shirizo jawabu zozote. Isa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anzishizo wantu na ndiye takuondoro wantu takuwapeleko. Isa na kila chintu Allah subhanahu wa ta'ala ni qadiri, na kila moi mujitu tamjaziriza amali yaifanyizo, na kila chintu chawe nafanyo kumbuka kwa mujitu na kuona. Inna Allaha bima ta'maluna basir, kila chintu cha mujitu chani nafanyo Allah subhanahu wa ta'ala nashuhudira. Isa kudarbatira akhira ni kuruda katika taa ya Allah, kulazimisha nafsi katika taa ya Allah, kumaansa shaitani, kumtia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hadire ya ayuha nnas ittaqu rabbakum, yani wantu mtieni Allah subhanahu wa ta'ala, mtieni mujitu. Da katika taqwa ni kwa muntu na kudarbisha ruhuye al-istidadu liyawmi ar-rahil. Katika wanazuoni wafasiri taqwa moyo katika tafsiri yao di al-istidadu liyawmi ar-rahil, kufanya ruhuyo tayari safari yawe na kuondoko. Kwa hiyo kudarbata fanya ruhuyo tayari. Sababu jito dile wakhshaw yawman tiyani siku la yajzi walidun an waladihi shay'an, tiyani siku ya akhira muntu mana hamjazirizi mzelewi chintu hamkadiri chintu mshikira ha wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an, wala baba wala mama tamona maana soyona kwa halikika na kila chintu khadiri mshikira chintu khadiri. Inna wa'da Allahi haqqun, ni haki ya mujitu na kuije.
Fala taghurrannakum alhayatu dunya, dunia basi na ghururi za dunia sizintale. Wala yaghurrannakum billahi algharur, kamujitu kataa za mujitu kila kitu sikhintale ghururi za dunia, kwani nakulata na khinshughulisho ni dunia na kulato na kendo shika jawabu za dunia. Lazima maadamu kwa na kuruda ka Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya istidadi ruhuye kwaye malakil maut muda itamililo kwa yuko tayari kudirkamana Allah subhanahu wa ta'ala kakhsaye na kurasha ibtithal awamir Allah subhanahu wa ta'ala na kurasha amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio muda kudirkamana mujitu tunashtisho maadamu verashizu jisai nafsulo Allah subhanahu wa ta'ala jisai wa masahaba waliko waambila radiyallahu anhum wa radu anhum, mujitu wale radhi na wale mujitu radhi. Isa lazima maadamu kwasi wote witu kususumuka kurudak Allah subhanahu wa ta'ala kasa mujitu hadire siku kama hiyo lazima darbatilani chiza hadire ni siku yauma yafirru almar'u min akhihi, ni siku ha maadamu mfakato nruwe sujunruwo muno bujuni na muno sote mfakata. Allahu akbar, ni siku nzito shadidi dibuze shadidi ha wa ummihi wa abihi, na mamo tamono tamfakata, wa abihi na wao tamono tamfakata, ha wa sahibatihi wa banihi, wenza wawe chapendo chipashatu nao kila kitu tamona sote tamfakata, zijana zote kisfakata. Ha likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu, wa kila moja na jawabu mshishile kurba mshishilo ta khadiri bakwa na fikir la menziwe yebba yake mshishile. Isa lazima kwasi namtia Allah subhanahu wa ta'ala na kuruda ka Allah subhanahu wa ta'ala kakhsa siku ya kiyama wantu watakula wanganywa mahala mbili, wamota kwa mashaqii wamota kwa masaidi. Isa mashaqii ni wantu wa korofi, wantu wa khasareto, ni wamoe itakambisowa katika siku ya kiyama alwaraka la imtihani litakambisowa, wamoto kwa wapotea imtihani, wamoto kwa wapisire. Insha Allah mujitu tunashfanya katika wantu wapisiro, mujitu tunashfanya katika wantu masaidi, mujitu tunashfanya wantu mujitu walio radhi hapa duniani na akhira insha Allah taala. Isa usaidi siwo muntu kwaye arushize mipesa mingi, siwo usaidi kwaye na kudaimira maasia Allah subhanahu wa ta'ala hapa, siwo usaidi kwaye na kuwaka mijumba na kufanya hii kila kitu, lakini taa za mujitu ibada ya mujitu yote nakuletea huko, hiyo sio usaidi. Ama usaidi ni kwa mtu namtia Allah subhanahu wa ta'ala laylan wa naharan, masku na muti tamtia Allah subhanahu wa ta'ala, amuri la sala fakata sala, amuri la saumu fakata funga, amuri la sadaqa kutomora, kuwawe namtia mujitu sirran wa jahran, namtia mujitu kasirri mudawe kwa peke, wa jahran mudawe kwa watu kumtia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hafidha limilo, kwa hafidha mikono, kwa hafidha matoyo, kakhsa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye khamurilo. Isa hadire fajazauhum au wantu kama awe masaidi siku ya kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala hadire wujuhun yawma idhin musfira, hadire usu zitakuwa zina kuwala za watu wema wantu masaidi waliwaniro, dhahikatun zinakhtika kafuraha, mustabshira zina bishara kwa zina katika janna, zina furaha zinazo hadire. Lakini amma mashaqii hapo wantu chadire tukula wanganyo mahala mbili, wa masaidi wa mashaqii. Ama mashaqii wantu wakurufi wantu mujrimina, innal mujrimina kanu li jahannama hataban, mujirade wantu mujrimu wantu wakurufi ni sikunyi za jahannamu. Jahannamu ni mullo shadidi. Isa wantu mashaqii ni wantu wana maanso mujitu hapa duniani, wanakudaimilo katika maasia ya mujitu, wanakudaimilo katika dhulmu wanafanyo Allah subhanahu wa ta'ala dile wantu mfano lamna ilo hadire wujuhun yawma idhin alaiha ghabara, hadire skuka ya kiyama usu hizo zitakuwa za wantu wa shaqii wantu wa korofi, zina mivumbi ka huzni na maradhizi wa petro jawabu za petro, tarhaquha zinamfinika qatara miza na zaranzali zinamfinika hadire. Ulaika au bas humul kafaratu lfajara, ni makafiri na mafajiri. Au Allah subhanahu wa ta'ala dile wadarbati lajisio wadarbati lila. Isa lazima Allah subhanahu wa ta'ala mahala ingine di wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, hadile tiyani darbatilani fanyani rozinu tayari taqwa maana takkaso hadile mmoja katika wanachuoni fasirile Hadile khawfun min aljalili, kumtia Allah subhanahu wa ta'ala, walamalu bitanzili, nawe kurasha chiwo cha mujitu subhanahu wa ta'ala, walistidadu liyawmi rahil, hadire na kudarbata fanya ruhuyo tayari siku yawe na kenda kudirkamana mujitu ambila hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, sabatane nafsi zinu, rudane ruzinu, leteni toba qabla an tuhasabu, qabla yani khsabato wakupelekomeza mujitu, dirkane ruhu zinu. Sayyidina Ali karamallahu wajha hadire alyawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Hadire siku ya leo ya uko takuyo kushikila nruti mbozo kufanya jisi bontu kuije jisi alyawma amalun wala hisab, takuta khusabato vetakenda kufanya mizina, takenda kubora, takuna khamrita tamhansa mujitu takula tasala leo takuta khudaro. Lakini wa ghadan, kesho mudawi takingiyo nti kabrini peke na maketa kendo qiyama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, hadire hisabun wala amal, hata chula khsala khumalile na hisabu tu wala amal. Isa darbata hisabu hiyo siku yawe tasman koa mbele za mujitu takuloya takhadir khula bila mama khadir kushika chitu wawo khushidiri kushikira chintu shipotere mtihani katika iyo yana kula tilo katika mulo malaika wa ansi mujitu takambla mdakuleni ukhadiri kuwa honga kwa pachintu mape kwa kulata ukhadiri ismu ya andira kupakatilo. Isa Allah subhanahu wa ta'ala di wattaqu yawman, basi tiyani siku kama hiyo ha turjauna fihi ila Allah, mudani takurudoka mujitu ntakhsabatu siku kama hiyo basi tiyani sifanyeni matezo mujitu kwa do ha thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila mtu kujazilizua takhpoa yaye kasbeto siku kama hiyo takhpoa mbele za mujitu. Wahum la yudhlamun, mujitu adi handhulmu takumu tukudhulmuwa hata mbuzi takhtumuluwa hiyo haki chiwaye mbuzi mingine mdurile kama pembe jisi mdurile mdibile takhtumuluwa haki mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Isa ni siku nkulu, ni siku Allah subhanahu wa ta'ala takumanganyo umma ya kandra wote tangu Adamu mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma ina wantu wote baadhi wote takumanganyo katika ibanya imoi. Allah subhanahu wa ta'ala hadire siku kama hiyo lazima siku darbata fanya ruzitu tayari. Hadire yaumun nisku la yanfa'u malun wala banuna, chiwawe na mimali kama mtanga ya khimfi chintu, wala banuna na miwana kaapa na kaapa hawakhadiri khushikira chintu, illa man ata Allah biqalbin salim, illa muntu takuyo lesiro ruhu yake Allah subhanahu wa ta'ala qalbie isafishilo ka amali za mujitu ka taa za mujitu, oyo ndiye ingilo amanini qalbi ngo amanini, iyo ndiyo kwawe ingilo amanini ka mujitu wele siro ruhuyo salimilo ruhuyo qalbi salimilo ruhuyo ka mujitu, iyo ndiyo iliwanilo kwawe rudilo ruhuyo ka mujitu. Siku kama iyo ni siku wantu hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire wantu watakufufulowa lamna tatu hadire watakuo hadire lamna moyi wana kinendo watafufulowa wana kinendo, lamna ya pili hadire wo wapanzilo ila ije wapanzilo wana kinenzoa wapeshela, lamna ya tatu hadire wana kinendo kachitachita wana kinendo. Allahu akbar. Uje mujitu bila jisaya Rasulullah wantu watakhadirai watakinendai kachitachita jisi chita chao ntini milu yao ilo hadire ha falladhi aqdarahum ala almashi ala alaqdam qadirun ala an yaj'alahum yamshuna ala wujuhihim. Hadi ujiqadirilo kuwafanya kinenda kamilu leo ni qadir kufanya na kusiku kiyama kinenda kama chita chita. Isa awaje watu watakinendo watafulo na kinendo ni watu fanya maasi moyo wafanya dhambi, lakini ni watu waislamu kila kintu wanazo hisabu watakinenda isio. Wengine ni watu mutiina, watu wema na kila kintu ni watakuwa yao mu'minina, watakuwa wao pazuri katika ijao watakupelekwa. Watu watatu wanakinendo kachita chita ni watu wakorofi makafiri, ndio watakuwa wanakinendo hali hiyo. Isa Allah subhanahu wa ta'ala chambile darbatani siku kama hiyo, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, darbatani fanyani ruhuzinu tayari kwa anna kudirkamana Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ni siku nkulu, ha ni siku nkulu muntu lazima kuruda ka Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya safari tayari, safari ni baidi, zawadi ni habumoi, chidirke ruhu zitu siku ni habumoi, maadamu chondoke katika dunia na Allah subhanahu wa ta'ala chiwelelo radhi na chilangale na darsi insha Allah ta'ala itakuwa pati mbili ya kanda ifanyizo second part itakuwa inaeleza hii kwa mtu na kadri kiziwambize. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.